Ya, asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama kabisa Tanga baada ya kutoka Morogoro. Ya, kiukweli tumejiandaa na mechi ya Coastal ambayo itakuwa kesho Jumamosi. Siku zote tunajua Coast anapokuwa nyumbani anakuwa ni timu moja ngumu sana, na ukiangalia katika game zao mbili hizi kidogo wamekuwa wakifanya vizuri. Tuna imani itakuwa ni mechi ngumu na mechi ya ushindani kabisa. Sisi kama Simba tumeliandaa, tunalijua hilo kwamba haitakuwa mechi rahisi, pamoja na ugumu na ubora wa Coastal Union waliokuwa nao. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho hapo Jumamosi.
Karibu.
Mwalimu, mchezo uliopita mmepoteza dhidi ya Mtibwa, ni kama password yenu imeonekana kwenye safu ya ulinzi. Nini ambacho mmekirekebisha kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri tumepoteza game iliyopita, kuna makosa yalifanyika kama walimu, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha sehemu ambayo makosa yalipofanyika. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kocha, katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons tulimwona Inonga alipata majeraha. Vipi atakuwepo katika mchezo wa kesho na vipi hali yake?
Ya, kiukweli ni kweli Inonga aliumia na aliumia enka, na mpaka sasa hatujapata majibu sahihi ni muda gani atakuwa yuko nje, lakini hatakuwa ni sehemu ya mchezo wa kesho, na aliweza kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo zaidi vya nini kinacholeta tatizo.
Tumeshuhudia mchezo wa Onana kwa ubora wa kwanza wa mashabiki wategemea uwepo wake kwenye mechi ya leo.
Ya, wachezaji wote wako kambini na wote tumesafiri nao, ni kasoro Inonga, kwa maana ya wote wako mazoezini na Onana tayari kishaanza mazoezi na wenzake. Kwa hiyo swala la kucheza kutokucheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani kutokuanza.
Kwa mchezo wa kesho. Karibu.
Asante. Asalamu alaikum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari, tushamaliza maandalizi yote na tupo tayari kuwakabili Coastal kwa siku ya kesho.
Karibuni maswali.
Pale kwenye safu yenu ya goalkeeping mko wengi na wengi mnafanya vizuri, ni kwa namna gani wewe kama goalkeeper inakumotivate na kuongeza kasi kuhakikisha kwamba walimu wanakupanga kwenye mchezo unaofuata?
Ni kufanya juhudi tu kwenye mazoezi.
Hali mchezo uliopita mlipoteza nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons, pressure ilikuwa kubwa kwa mashabiki. Vipi kwenu wachezaji, pressure hii kuelekea katika mchezo wa Coastal Union, mnawaambia nini mashabiki wa Simba Sports?
Pressure ilikuwa kubwa kwa wachezaji, kwa mashabiki, ila kwa wachezaji pia, sababu tumepoteza mechi, lakini sisi tunaichukulia ni kama changamoto, sababu ligi bado ni ndefu. Kwa hiyo tunajiandaa kurekebisha hilo na naamini tutafanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Hali labda morali ikoje kwa upande wenu wachezaji kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coast, na mnapokuwa hapo kambini huwa mnaambiana nini ya kwamba wanasimba wamemisi furaha yao? Kwenu nyinyi morali ikoje kuhakikisha kwamba wanasimba wanaendelea kufurahi kupitia michezo yenu mnayocheza?
Morali kwetu siko vizuri na tunaongea tuweze kurekebisha pale tulipokosea. Kwa hiyo kuhusu morali haina tatizo juu ya hilo, tuko vizuri sana.
Unadhani kama mchezaji mwalimu amekwisha kuongea utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani?
Mchezo ndio mgumu sababu wapinzani wetu kidogo wamewaka kwa lugha ya siku hizi, lakini si nadhani ni bora kuliko wao, na naamini tutafanya vizuri na tutapata pointi 3 katika mechi ya kesho.
Mimi nimalizie, umecheza Tanga, umekulia Tanga, umekulia katika mazingira ya Coastal Union ambayo ipo, unaifahamu Coast ndani na nje, unajua ubora wao na mashabiki wao, unatarajia kukutana na testi gani kiasi?
Ndio. Ukisema test ya mashabiki, sisi yani ni kama timu ya nini wanaita yenyewe, timu ya wenye nchi. Kwa hiyo sisi kila tunapokwenda tuna mashabiki kuliko hata timu ambayo tunaenda kuikuta kule. Kwa hiyo sisi hata hapa pia ni kama tuko nyumbani. Hatuna wasiwasi kukutana na changamoto yoyote ya kuhusu mashabiki.
Lakini unakiri unakutana na mashabiki ambao nao sehemu ya.
Wapo ndio.
Unawaambia nini sasa kuahidi mashabiki wa Simba kuelekea mchezo?
Wazidi kutusapoti na tunaahidi kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.